Asante sana. Hawa ni wanafunzi ambao wametoka katika pembe zote za Jamhuri ya Kenya, si Kajiado, si Mbita, si Kuria, si kila mahali, Marsabit, na wako hapa wote kwa ajili ya kutuelezea kwamba kipi kinachowafaa maishani. Kumbuka kwamba wanasema kwamba masomo si kwamba lazima uende darasani tu. Mbali na darasani unaweza ukawa umesoma sana, lakini kichwani mle ndani namna ambavyo unatagusana na wenzako katika jamii pale bado ni sufuri kabisa. Ndiposa basi wakiwa hapa wanasema mbali na kwamba wanafunzi wanajifunza mambo mengi darasani, pia wanajifunza jinsi ya kuishi na watu. Kusalimia mtu tu asubuhi ni muhimu sana. Unapomwamka mtu basi inaonyesha kwamba unafahamu binadamu kati yako na yeye kwamba kuna namna gani. Rahab, hebu nikuulize wewe, tukikutana na wewe hivi, unakuja labda katika ofisi yetu pale KTN News, alafu nakupita tu unasema Frank, habari, nakuangalia hivi tu, utahisi vipi?
Frank, kusema ukweli, labda nitakuona kutoka mbali sana. Iwapo hivyo ndivyo nitaona, nitakusoma kutoka mbali sana.
Si ndio?
Kwa sababu mimi kama mwalimu mwanzo nitalaumu mwalimu wako wa chekechea.
Ndio.
Alafu labda nitafuatiliza mpaka mahali ambapo uko. Kwa sababu mambo haya tunayoyasema sidhani yanafaa hata kuanzia wanaposema hawa.
Aha.
Yana mkondo mrefu sana nyuma. Ya, kutoka pale chini tufunzwe maadili, tufunzwe mambo hayo yote ya kuishi, na tukajua kwamba mambo madogo madogo ambayo tunafikiria ni kawaida tu, sio. Salamu ni muhimu.
Muhimu.
Kuondokea mtu mzima apite ni heshima pia. Na kadri ya vile tunavyoenda ndivyo mambo yanaenda yakiharibika. Wanafunzi ama watoto wetu wa siku hizi wanakuwa wakiwa watu ambao kabisa si wale sisi tunatarajia katika jamii.
Ehe. Ndugu Francis Ng'ang'a, ningependa uchangie kwamba je, mlipokuwa mnajaribu kuzungumza na hawa wanafunzi, hata si hawa peke yao, labda hata pale nje, ni mambo yapi ambayo mnayagundua kwamba yanajitokeza kuwa changamoto zaidi miongoni mwao, hususan katika umri wao huu, kwamba
Kwa sasa kuna changamoto moja ambayo imeibuka ambaye ni social media.
ndio.
Na unakuta wanafunzi kama hawa mara nyingi wako na hizi simu za kisasa, wanaingia kwenye Facebook, wanapost picha za ajabu sana, na tunajaribu kuwaelezea kuwa hapo usoni yule ambaye atakuajiri kazi ataangalia miaka 10 iliyopita ulikuwa unaweka nini kwa social media.
Ndio.
Ya, inaudhuru hata kazi ambaye ungepata ambaye ni nzuri sana na umefanyia kazi kwa muda mrefu.
Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo labda tuelezee kwamba mnawasaidia vipi ili
Tunajaribu kuwaonesha hata vile sisi wenyewe tunatumia hizi social media.
Aha.
Hata kama hii idara ya Kenya Education Fund, tunawajaribu kuwaonesha Kenya Education Fund, Facebook yake iko namna hii, haya ndio mambo tunajaribu kuweka.
Yes.
Kama wewe ni yako personal, usiweke mambo mengi sana kujihusu, kwa sababu pia wahalifu pia wanatumia the same information. Wanakuja, unakuta jamaa amekuja mpaka kwako, amekufanyia maajabu. Na haya yote ni kwa sababu wewe ukiamka asubuhi ukunywe chai unapost, nimekunywa chai nyumbani. Ukikaa kidogo umeshapanda matatu, nimepanda matatu ya kwenda town. Unafika saa kila unakuta kama ni mtu kwa kusema kweli alikuwa anataka kukudhuru, anajua kila kitu kukuhusu.
Kila kitu.
Yeah.
Kwa hivyo ndugu Mwasia, labda ufafanue kidogo kwamba pamoja na kwamba una kikundi hiki cha wanafunzi wachache, lakini ujumbe huu ni ujumbe muhimu sana ambao ungependa ufike sana kule nje katika pembe zote za Kenya. Mnafanya vipi ili wafikie wanafunzi wote?
Tunashirikiana na mashirika mengine ambayo labda wanafanya kazi kama zetu wa kuweza kueneza hii habari, na pia wanafunzi wetu wenyewe tunawatuma kwa mashule zao. Sasa wakiwa hapa ni kama wamewakilisha shule ambazo wametoka, na one of the requirements ni wakirudi shuleni waende waongee na classmates wao, waanze pale darasani, na ikiwezekana waombe mwalimu mkuu ruhusa waweze kuongea na shule yote.
Ndio.
Na kulingana na zile experience tumekuwa nazo za miaka iliyopita, shule nyingi zimetupatia feedback ya kwamba wanafunzi wetu wameweza kwenda na wakashare information ambao wanapata mahali kama hapa. Yeah.
Wapi yule mwanafunzi kutoka Taita yule? Kutoka Mwatate? Nitamtuma mwalimu mmoja anaitwa Bi Jacqueline Mshingo ambaye pia yutoka huko.
Mtuma ili afuatilie juu kwamba je, unafanya yale ambayo umejifunza hapa, wewe uko hapo tu. Alafu huyu wa Kisumu Girls huyu pia nitakuja kule nimuulize mkuu wako wa shule Asumbi Girls, nitakuja huko. Wapi yule wa kutoka wapi wewe? Eh? Kubwa.
Mkubu.
Kubwa iko Mkubu. Iko Meru, si ndio? Nitakuja huko nitamtuma dada moja tutafanya naye kazi anaitwa Jacqueline Ringera. Yutoka kule. Wewe kwenu ni wapi? Olkejuado. Olkejuado iko hapa tu, nitamtuma bwana mmoja anaitwa Kinyanjui, yeye huwa tunafanya naye kazi ya maeneo kule. Atakuja kujua kwamba je, huyu mwanafunzi anafuata na kila mtu hapo. Kwa hivyo sasa nyinyi ni ambassadors, nyinyi ni mabalozi wa haya ambayo mnajifunza hapa. Tafadhali mnasikia?
Yeah.
Asante. Kwa hivyo wanafunzi hawa tuko nao na wana kibarua kigumu, mpenzi mtazamaji, sio kigumu lakini kibarua kizuri tu, kisafi, na watakifurahia. Na wao wenyewe ikiwa ni mabalozi wazuri wanavyosema hawa ndugu zetu wa Kenya Education Fund, basi ni muhimu kwamba watoto wanafunzi hao wajue kwamba wana jukumu la kuendeleza maadili katika jamii. Dada Rahab, ni mambo yapi ambayo unahisi kwamba huenda ikawa bado hatujagusia katika maisha ya mtoto ambaye yuko nayo pale shuleni, na unapomuona unaona kwamba hapa bado hatujafikia kiwango ambacho kinastahili?
Mambo ni mengi lakini kuna yale ya muhimu. Mfano, mtoto msichana. Mtoto msichana nafikiri ana jukumu kubwa katika jamii, na jinsi ambavyo pengine wale ambao wako shuleni ukiwatazama wanavyoendeleza maisha yao ya kila siku, unaona kuna upungufu wa aina fulani katika maisha yao. Mwanzo, mtoto huyu hafahamu jinsi ya kukaa na kila mtu katika jamii. Hajui baba ni nani, hajui mjomba ni nani.
Kwa mfano, nimekupata sasa. Unatamka kwamba mtoto msichana lazima ajue mipaka yake, sio kucheka cheka kila na kila mtu.
Na kila mtu, na kila mtu.
Wasichana mnasikia? Sio kufanya nini? Kucheka cheka na kila mtu. Unacheka kwa kipimo. That is life skill. Manake wanaume pia ukicheka cheka nao sana.
Mwisho utalia. Kicheko mwanzo lakini machozi baadaye.
Amesemaje? Hebu mpe kitu cha sauti ya huyo mwenyewe arudie. Amesemaje mwalimu hapa?
Machozi baadaye.
Machozi baadaye. Mpe huyo msichana pia aseme hivyo.
Kichozi mwanzo, kicheko.
Machozi mwanzo. Inaruhusiwa hiyo. Labda ujisahishe sasa, sahisha basi.
Machozi mwanzo, kicheko baadaye.
Ndio, yeye analia kwanza, alafu anacheka baadaye. Sahisha wewe.
Kicheko mwanzo, machozi baadaye.
Kicheko mwanzo, machozi baadaye. Asante sana. Huyu mtoto mwanafunzi amenikumbusha nani yule? Anaitwa nani? Huyu anayewania ugavana Machakos. Wavinya Ndeti. Yale nywele zipite. Haya, asante. Unajua hapo angalau kicheko pia ni muhimu. Tumecheka angalau ambavyo zimepumua kidogo. Ndugu Mwasia, hao wanafunzi pia wana talanta mbalimbali. Sijui kama hizo talanta pia mnazisisitiza ili zijitokeze kwao, ili kwamba pamoja na kwamba anasoma darasani, talanta yake pia kama anayo basi aitumie, itoke vizuri, ijulikane.
Yeah, wakati tuko na wao hapa kwa warsha kama hii, tunawapa nafasi pia wale ambao wako na talanta fulani ama uwezo fulani ama gift fulani, na tunaelewa kwamba saa zingine system ya shule haiwapi nafasi. Labda mtu anajua kuimba ama hata anajua kudance ama hata anajua kusema poem, lakini shule hapati nafasi kama hiyo. Sasa wakija hapa tunawapa nafasi wale ambao wana talanta kama hizo. Wanaweza kujitokeza kutuonyesha na kuonyesha wenzao pia na kuwa encourage. Labda hata mtu ana talanta ya michezo. Wakati huu watu wanatengeneza pesa mingi sana kupitia michezo. Kwa hivyo pia hiyo inaweza chukuliwa kama kitu ambayo ni serious, waendeleze zaidi, waweze kufanikiwa baadaye. Labda nikiongezea kitu kingine ambayo nilikuwa nimeacha mbeleni ni kwamba mara moja kwa mwaka shule ambazo tunahusiana nazo tunaleta walimu wao pamoja, mwalimu mmoja kutoka kila shule, na tunawaeleza pia vitu ambazo tunafanya na wanafunzi wao, na tunawatuma warudi shuleni mwao waweze kushare na wenzao pia na walimu wenzao.
Na walimu wenzao. Ndugu Ng'ang'a, nielezee kwamba wanafunzi hawa ufadhili huu wanatumia mbinu zipi ili wazipate? Mbona ni hao, mbona ni huyu, mbona si yule mwingine? Sijui mnawafikiaje?
Kutoka mwezi wa 3 hadi mwezi wa 8 huwa tunapatiana application forms.
Wapi?
Zingine kuna yule anaweza tembea ofisini apate kutoka kwa ofisini. Kuna wakati mwingine tunatembea shule zao ambazo ni kila mahali Kenya, tunaenda na hizo application forms, tukipita primary school tunaingia tunawapatia application forms, tunawaambia sasa next year hatutapitia hapa, au utaagiza ndio tuweze kwenda kwa primary nyingine. Kwa vile hatuna budget ya kufanya kupeperusha advertisement, tunatumia word of mouth.
Word of mouth.
Yeah.
Ofisi yenu iko wapi?
Iko Ngong Road hapo Nazarene Church.
Aha.
Yeah.
Na ni shirika la serikali ama ni shirika lisilo la serikali?
Yeah.
Kichocheo zaidi kilichofanya sasa muanzishe hazina hii ya kuwafadhili wanafunzi ni nini?
Nafikiri mwanzilishi yuko hapa.
Oh, huyu ni mwanzilishi? Huyu mwasi huyu.
Yes.
Hata akai mwanzilishi bwana, anakaa mtu simple tu. Kumbe ni mtu wa maana sana hapa.
Sijui kaka Frank, waanzilishi huwa wanakaa namna gani?
Wewe ndio mwasisi bwana. Ndio bwana.
Wakati tulianza, imepita kama miaka 11 iliyopita. Hatukuwa tunaanzisha shirika. Ilikuwa ni mimi na mwenzangu mmoja ambaye tulikuja pamoja na tukawa tunasaidia jirani yetu ambaye alikuwa na mwanafunzi anaenda shule. Kwa hivyo sisi tulianzia hivyo na mwanafunzi mmoja.
Kamwona huyu ukasema labda kuna wengi kule nje.
Yeah.
Aha.
Sasa mwenzangu ambaye tulianzisha naye, yeye alikuwa ametoka Amerika, alikuwa Mmarekani. Wakati alirudi kwao akaelezea zile vitu ambazo tulikuwa tumefanya Loitoktok. Alafu familia yake wakaweza kuchanga fedha, wakanitumia, nikaongezea wanafunzi wengine. Sasa ilikuwa mwanafunzi mmoja, wakaja wakawa watano, wakaja wakawa saba. Sasa tukaendelea. Wakati huo mimi nilikuwa nafanya kazi na serikali kama ofisa wa afya na Ministry ya Health. Na tuliendelea hivyo mpaka mwaka wa 2007, wakati ambao tulikuwa na wanafunzi kama 150. Sasa nikajiuzulu na nikaanza kufanya hii kazi on a full time basis. Ile kitu ambayo labda ilitusukuma zaidi ni kwamba kulikuwa na watu wenye tulijua sisi personally, na tulijua kwamba wazazi wao hawakuwa na hela ya kupeleka watoto wao shuleni. Sasa tulianza na hao na kisha baadaye ikawa shirika. Sasa tukawa registered mwaka wa 2007.
Okay, sawa. Na sasa tukirudi katika huu mpangilio ambao mko nao hapa wa wanafunzi kuwafundisha masuala ya maisha, life skills na kadhalika. Kwa tathmini yako mwenyewe ukiangalia tangu mwanze na wao, kuna tofauti gani kati yao na wale ambao labda hawajapitia mchakato huu?
Tofauti moja kubwa ni kwamba wanafunzi wetu ni tofauti. Hata ukienda shuleni kwao, mwalimu mkuu atakuelezea ya kwamba wanafunzi wa Kenya Education Fund ndio wamekuwa mifano ya wale wengine kwa mambo ya generally academics, ingawaje wanafunzi wetu wanaingia na 320, but wengi wao wanaweza kufaulu kwenda vyuo vikuu. Kwa mfano, KCSE ya last year, national average ilikuwa 15%.
Aha.
Wetu ilikuwa ni 61% ambao waliweza kwenda chuo kikuu. Mwaka uliopita ilikuwa 81% ukilinganisha na 30%.
Ndio.
Haya, pia wanafunzi wetu wanaweza kuingia kwa nyadhifa tofauti tofauti za uongozi wakati bado wako shuleni kwao. Kwa mfano, ile darasa ambayo ilikalia mtihani wa kidato cha 4 ya 2017,
Ndio.
out of wale wali graduate 132, 78 walikuwa kwenye nyadhifa tofauti tofauti za uongozi. Na pia wana utu na wanataka kuja kurudi kuendelea kusaidia wale ambao ni wadogo wao. Hawa wanafunzi umeona hapo wa university walikuwa wanafunzi wetu wakati mmoja.
Aha.
Na pia wakienda kwa society zao, community zao, unapata story ya kwamba kuna vitu fulani ambao wanaendeleza kufanya ukilinganisha na wanafunzi wengine ambao si wa Kenya Education Fund.
Na hawa wanafunzi unajuaje kwamba hana uwezo wa kulipia karo?
Njia moja ni kupitia application form, na ndio maana huwa tunaanza mapema. Application yetu inaanza mwezi wa 3 wakiwa bado wako darasa la 8. Kwa hivyo kabla hawajakalia mtihani, Tayari tumeangalia background zao na tukakuwa sure ya kwamba hataweza kwenda secondary mpaka asaidiwe. Interview tunawafanyisha kabla results za KCPE hazijatoka.
Ah.
Kwa hivyo hatusukumwi na yale matokeo ya KCPE, lakini tunaangalia sana sana familia ambazo wametoka hawa wanafunzi.
Ehe. Ah.
Yeah.
Ah, ningependa basi nirudi kwa wanafunzi sasa. Wanafunzi hawa bila kuuliza ni nani atajibu swali hilo, labda tu niulize swali kwa ujumla, atakayehisi kwamba anaweza kujibu anyoshe mkono. Je, mpangilio huu umeleta tofauti gani, mabadiliko gani maishani mwako ukijilinganisha na namna ambavyo ulivyokuwa siku za huko nyuma na sasa hivi? Nani anatufa? Naam, rusha mara moja huko, nini ifike huko mara moja. Tembeza haraka. Ehe. Ndio. Huyu ni Otieno.
Mi mwenyewe nasema kuwa wakati nilikuwa katika darasa la 8 nilijua maisha yangu iliisha na mimi ningekuwa tu mvuvi katika ziwa la Victoria.
Victoria.
Na wakati nilipata mtoto mmoja au mwanafunzi mmoja kutoka kwa taasisi hili ambaye aliniambia kuwa naweza endelea na maisha yangu kwa kusoma.
Yes. Yes.
Nikajaza fomu nililopatiwa na kwa baraka ya Mungu, kwa bahati nilienda shule ya kitaifa ambayo Mbita, ambayo sikudhani naweza enda.
Mbita. Mbita High School ni shule ya nguvu sana hiyo.
Mimi nilijua tu naweza lipiwa shule katika shule zile
Hongera sana. Na sasa Otieno, haya masuala ambayo umejifunza hapa kule nyumbani kwenu Mbita, ungependa ama kwenu ni wapi?
Mbita.
Kwenu ni Mbita. Ungependa kutumia fursa hiyo kuwafundisha vipi ama kuwafikia wenzako vipi wale ambao wanakata tamaa na kwenda kwenye shughuli za uvuvi kule Migingo, Remba Island na kadhalika?
Mimi naweza sema kuwa wasife moyo, waendelee tu na maisha, Mungu anawajali.
Mungu unayemcha yule katika dini ya Legio Maria, si ndio?
Naam. Yeah.
Wewe uko Legio Maria? Nilijua tu. Nimejua huyu jamaa mwana Legio Maria. Very good. Safi kabisa. Anajivunia kuwa kwamba amefika katika mikono ambayo ni salama kabisa, na tunakupa hongera Bwana Otieno. Haya, nani pale pia atanijibu kuhusiana wewe hujaongea na mimi. Mpe kinasa sauti huyu huyu huyu. Zungumza. Alafu utamkabidhi huyo mwenzako jirani kwamba mpango huu unakusaidia vipi kule nje, utawafaaje wenzako katika jamii?
Kwa majina ni Michael Jackson kutoka Gobo High School, na nimeweza kujifunza kuwa jinsi ninavyokuwa na ile positive attitude kwa mtazamo kama jambo ni ngumu ama jinsi ninavyoweza kukabili jambo fulani kwa maisha. Na ndio nikienda huko nyumbani naweza kuwafunza wenzangu nilichofunza huku, na ili niweze kuwasaidia pia jinsi nilivyosaidiwa.
Mpe mwenzako hapo jina lako.
Kwa majina,
Jina sio majina, ni jina tu, jina moja. My name is, sio my names are.
jina langu ni Beryl kutoka shule ya Kereri Girls, iko jimbo dogo la Kisii County, Kisii.
Oh, Kenyenya.
Naam. Katika mafunzo haya nimepata kujua kuwa ingawaje kule katika kizazi kile ulichotoka unapaswa kuwa na ile moyo kuwa Mungu yupo. Na katika mafunzo haya pia nimejua kuwa ukitia fora Mungu ana mpango mwema mbeleni, na kulingana na kila kitu unachokifanya unapaswa ujue kuwa katika kila kitu unapaswa kuwa na ile moyo kuwa una mwisho mwema, na unapaswa kuwa na ile roho kama tulivyofunzwa kuwa tunapaswa kuwa katika shuleni, tunapaswa kuwa na vikundi vidogo vidogo vile ambavyo tunashirikiana, kisha tunakuwa kama kitu kimoja, na katika kupita tunapita kama kitu kimoja.
Ah. Ndio. Very nice.
Kwani hata tusijione wadogo katika vikundi hivyo, tujione kama washindi, kwani pale kule tulikotoka tuna mwisho mwema.
Makofi kwa huyo msichana. Roda, naona unaniangalia kwa macho kwamba unataka kuchangia jambo fulani, kwamba wewe maishani mwako ulikuwa umekata tamaa kwamba hautapata fursa ya kwenda katika shule ya sekondari, na hawa watu wanaitwa Kenya Education Fund walipokuja walikufaa vipi?
Kenya Education Fund imenifaa kwa kuwa Pale ambapo sikuwa nimejiunga na chuo kikuu, sikuwa najua kile ambacho chuo, shule ya upili, naam, shule ya sekondari.
Chuo kikuu? Shule ya upili ama shule ya sekondari, eh?
Sikuwa najua kile ambacho nilikuwa nataka kuwa mbeleni ama yale goals yangu maishani.
Yes.
Lakini katika forum hii ya mentorship nimeweza kujua kile kitu ambacho nataka kukua maishani na vitu ambavyo nafaa, mikakati ambayo nafaa kuweka mbele shuleni.
Ungependa kuwa nini, Roda?
Daktari
Daktari, Daktari Roda. Roda Ayoyo, daktari mwenyewe ambaye atakuwa katika hospitali ya Homa Bay ama hospitali ya Kisii ama wapi? Ungependa kuwa hospitali gani?
Aga Khan.
Aga Khan. Yeah. Kile ambacho unakiomba Mwenyezi Mungu atakukabidhi. Kwa hivyo Roda, pale Asumbi Girls penye upo. Pale vile vile kuna maadili, manake mazingira ya kanisa Katoliki pia yanazingatia sana mambo mengi tu ya wasichana kujitunza vizuri. Kwa hivyo ukilinganisha hayo na haya ukiweka pamoja, kwa hivyo yamekuacha mtu wa aina gani sasa?
Amenifanya niwe msichana ambaye anaweka akili yake mbele kwa kitu ambacho ninataka na pia kuwa mwenye tabia nzuri.
Ndio.
Naam.
Na ungependa kutoa nasaha gani kwa wasichana wenzako ambao wanacheka cheka na kila mtu?
Wasichana, ningependa kuambia wasichana wote huku nje kuwa lazima uwe na kile kitu haswa ambacho unataka kufanya maishani. Usiishi maisha yako kujipendekeza mbele ya watu, na pia Mungu yuko na wewe.
Ndio. Manake Roda, si ubaya kucheka, si ndio? Lakini ucheke kiasi. Sio inakuwa sasa hakuna. Haya, makofi kwake Roda jamani. Mada hiyo imenoga sana, lakini kwa leo itabidi nifikie hapo, manake muda umenipa kisogo. Ningelikuwa na muda zaidi, tungeendelea kuongea na hawa wanafunzi, lakini kwa sasa ningependa kuomba wanajopo langu kwamba mtoe kauli zenu za mwisho mwisho angalau kuhusiana na life skills kwa ujumla, jambo ambalo bado ni geni kwa masikio ya wengi. Ningependa labda mwafunue masikio yao. Tuanze na ndugu Ng'ang'a.
Kwa langu ni ningetaka kuelezea
Watazamaji.
watazamaji ya kuwa jamii ni kitu ya muhimu, na Kenya Education Fund kuanza kwake ilikuwa kwa ile kutaka kusaidia jamii. Haimaanishi kuwa lazima uwe na fedha nyingi uweze kumsaidia mtu. Unaweza hata tumia muda wako ambaye Mungu amekupa bure. Yeah. Unaweza enda kwa children's home uweze kupatia na services zako. Lakini kama umepata kazi nzuri, unafanya kwa ofisi kubwa, lakini hakuna ambaye yeyote yako nyuma yako anaweza sema mtu fulani alinisaidia sana.
Aha.
So ningetaka kusisitiza kuwa hii jamii yetu ya Kenya ni moja, na tukiishi pamoja tutaweza kuwa na wanafunzi wengi ambao wamefaulu kimaisha.
Aha. Ndugu Ng'ang'a, kauli yako ya mwisho.
Mimi ningesema ya kwamba mahali popote ambapo tutakuwa, tuishi maisha ya kuwa mfano kwa wale wengine ambao wanatutegemea, na tuwe watu ambao watu wakituangalia watasema ningependa kuwa kama fulani. Yeah.
Dada Rahab, hebu nielezee kwamba wewe ushiriki kanisa gani? Kanisa lipi?
African Remnant Church.
Au pale una majukumu labda mbali na kuwa mwalimu huku shuleni, unapokuwa kanisani wewe ni mtu aina gani kwa wanafunzi kama hao?
Mimi ni mwalimu hata kanisani. Waendelea kufundisha tu.
Hata kanisani. Oh, unafundisha maadili.
Nafundisha hata kanisani. Nafikiri kufundisha kwa ndani yangu zaidi.
Ndio.
Nilipofika pale niliona kama watoto hawaelekezwi kwa njia sawa, na inakuwa pengine wazazi wanasoma tu wao wanasahau kuwa kuna watoto ambao ni zaidi ya wao. Na nikajitolea tu niwasaidie wale watoto.
Na hebu tuelezee kuhusiana na yale ambayo tumezungumzia hii leo katika hii mada ya life skills, kwamba kwa ujumla ungependa kutoa ushauri gani kwa taifa nzima la Kenya kuhusiana na hao vijana wadogo?
Mwanzo nitaelekeza jambo ambalo naongelea kwa hawa wanafunzi. Niwaambia kwamba bahati huja mara moja tu. Na kwa sababu ni mara moja na ni hawa ambao tumeweza kuwashika ama kupatana na wao, sisi tutawapa deni ya kufikisha ujumbe huu Wa habari njema kwa wale ambao wameacha nyumbani. Zaidi ya hapo, waangalia kwamba hawakusaidiwa wao tu ikaishia hapo, lakini wawe na ule moyo wa kusaidia baada ya hapa na kuendelea.
Mtazamaji, mimi ningependa kutoa nasaha kwa vijana wote katika Jamhuri ya Kenya kwamba usichezee shilingi karibu na tundu la choo. Hiyo shilingi ikidondoka ndani ya tundu basi hautaipata tena. Kwa hivyo wanafunzi wana fursa ya kuwa na maisha mazuri na kuwa na elimu ambayo itawafaa zaidi maishani. Kipindi kimerekodiwa katika kituo cha St. Joseph's Retreat Center katika eneo la Karen hapa jijini Nairobi, kwa mwaliko wa Kenya Education Fund, na vile vile kumbuka kwamba kipindi hiki kimeletwa kwako chini ya uangalizi mkubwa sana wa msimamizi wa kipindi hiki Sara Mwangi, bila kumsahau mwelekezi wangu Edwin Audi, wapiga picha Maganga, Brian Masheti, Kibet na wote wengi wahandisi waliofanikisha kipindi hiki. Wageni wangu nawashukuru sana, wanafunzi wote ambao tumekuwa nao hapa kwenye kipindi hiki tunawashukuru sana. Jina langu ni Frank Otieno, hadi wiki ijayo, kwa heri.